Kwa hiyo ninachotaka nikwambie, atapokuja na huyo mgonjwa, naomba kitu hiki kimoja. Yaani ufanye kila njia ili ajulikane mwanamume wake ndio mchawi. Na ukifanya hivyo, kila unachokitaka utakipata.
Bi Mwashamu, mimi nadhani mimi naye tushaongea tushamaliza. Haya ni kama marudio tu. Kwa hiyo kuhusu hilo usijali. Hilo limeisha kabisa. Kazi yako nitaifanya kama ulivyokuwa unataka. Ila Bi Mwashamu, timiza kile ulichokisema. Sawa?
Sawa.
Isije ikafika siku kwenye masuala yetu ya pesa ukaja ukapita hivi. E bwana Bi Mwashamu, tutaanza kurogana wenyewe kwa wenyewe. Sijui unanielewa? Unanielewa vizuri?
Nimekuelewa mganga.
Kile limeisha. Mimi nitakamilisha kama unavyotaka na nitafanya kama unavyotaka. Kwa hiyo usijali kwa hilo. Sawa?
Sawa, swala la pesa lisikusumbue. Hilo fungu lako ulilotaka utalipata. Na mimi ninachokwambia hicho tu. Yaani ukishaamua kufanya hivyo, mimi namaliza tena kauli ya pili. Ulichokitaka utakipata.
Ninakaribisha Kilingeni. Japokuwa leo umenikuta sio siku ya kazi, ndio maana umenikuta hivi. Na ndio maana nimekuheshimu sana, ujue ni sikufanya leo nimekuja kukusikiliza leo wala sitokagi. Kwa hiyo wewe walete Kilingeni. Na siku za kazi unazitambua.
Ndio.
Haya, imeisha hiyo.
Na mimi nashukuru kwa sababu huyu mkwe wangu nikifanikiwa kupata uchawi kweli awe nao yeye, likishagizunguka ili ajulikane ni yeye, sitasema sana kwa sababu mimi nazungukwa vibaya, naambiwa mimi mama yake ndo mbaya, lakini akijulikana yeye, e bwana, tafadhali we.
Hamna shida. Basi mimi nashukuru sana.
Haya, na mimi ngoja nirudi.
Haya, usijali kwa hilo.
Haya.
Haya.
Pole sana rafiki yangu.
Nashukuru rafiki yangu.
Aya shoga yangu, si tupo.
Haya mwaya, tuendelee kuwasiliana.
Aya, karibu sana nyumbani.
Haya mwaya.
Aya poa.
Kipini pamoja na Tandu. Unajua hii dunia na mambo mengi sana, tena na mambo ya ajabu. Ninyi wenyewe mnafahamu hapa tunavyoishi kijiji hiki, tumekaliwa vibaya sana. Sasa basi, Waswahili wanakuambia chelewa chelewa utakuja kukuta mtoto sio wako. Watu wanaweza wakawafanyia matatizo ya uchawi, alafu watu wakaja kusema ah, babu yao vile mbona anajua mambo mengi sana, alafu na wajukuu zake wako pale, mbona watu wengi anawatibu, lakini wajukuu zake yule mmoja akapata matatizo, na ule ni uchawi ule. Ah, mimi sitaki itoke hivi. Kwa hiyo nitawasomea dua. Hii dua itakuwa ni kinga ya watu wote, si watatu, kwa sababu nikisema kaa na kitu hiki unaweza ukakitupa. Nikikwambia kaoge maji haya unaweza usioge ukayamwaga.
Jamani shoga yangu, leo mwenzako nimeona maajabu.
Maajabu gani tena? Mbona kama unanipa moto?
Usiniambie. Mwenzako leo kipindi naenda zangu hivi, mara pa pa nikakutana na mtoto wa Bi Mshamu.
Yule Amina aliokuwa anaishi mjini.
Ah, ya Amina.
Udugu, unajua kaisha. We acha tu, kama ndo mjini ndo hivyo. Aka sitaki.
Hapo hapo shoga yangu. Mimi mwenyewe nilisahau kukupa umbea. Shoga yangu nimekutana naye. Kakonda, kaparara, kapauka, payu. Kaa tunda la ubuyu shoga yangu, nikakonda. Utafikiri mjini hali.
Lakini shoga yangu, mdomo koma, tuachie wenyewe wenye kazi zao.
Ha, kwa kazi gani alionao? Angekuwa na kazi kwa mjini basi angekuja hapa amenenepa. Hata angekuwa na nawili nawili kidogo, lakini tunaona kukondeana kasi ndo na ukimwi. La, achana naye.
Tuachane nayo hayo, si hata hayatuhusu
Kwa kweli shoga yangu kamdomo katatuponza kamdomo.
kabisa. Tujue tu maisha yetu ndugu wangu.
Alafu likaja kutokea tatizo, mimi nikawa ni mtu wa kuhangaika. Sasa huyu au wewe itabidi sasa niwakinge kwa dua, kwa sababu nikikupa vitu hiki kaoge, hiki fanya hivi, tandu yeye anakwenda kumwaga maji, ukimwambia aende apeleke kitu akipeleki. Sasa kitu kikubwa zaidi ni kuwapa dua, sawa eh? Haya, kila nitakaposema na nyinyi mtasema amin. Na niwaambie watu wengi sana wanakosa mambo mengi kwa sababu wakiambiwa waombe dua wanaweka mikono hivi. Haya ni makosa. Ikiombwa dua ukiweka mikono hivi, hii dua inapita hapa katikati hapa, inaondoka. Unatakiwa uweke mikono hivi. Inaposomwa dua, unaposema amin, hii dua inabakia katika mikono, na hii mikono inakuwa na baraka. Mtoto kalifanya hivi, basi Mungu anakupa. Sawa. Kwa hiyo mnatakiwa mweke mikono hivi. Ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, na kuomba Mwenyezi Mungu, wewe ndio mwenye rehema, wewe ndio mwenye kila kitu katika dunia. Mimi niko hapa na wajukuu zangu, kuna watu wabaya wanataka kutuhusudu. Na kuomba Mwenyezi Mungu upokee dua yetu hii. Kila wanalofanya baya liwarudie wenyewe, kila wakifanya baya liwarudie wenyewe. Tunakuomba tunusuru, kwani wewe ndio kila kitu. Hatuna kutegemea isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utukinge, tuwe na kinga, na utukinge wewe, hakuna mtu mwingine wa kutukinga. Na utupe manufaa, hakuna mtu mwingine wa kutupa manufaa. Utupe kheri, hakuna mtu wa kutupa kheri. Utuondolee shari, hakuna kutuondolea shari isipokuwa ni wewe Mwenyezi Mungu. Utuondolee husuda, hakuna kutuondolea husuda isipokuwa ni wewe Mwenyezi Mungu. Utuondolee shari, hakuna kutuondolea shari isipokuwa ni wewe Mwenyezi Mungu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tubu alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Alhamdulillah. Umeelewa?
Karibu mama mkubwa.
Asante sana mama, na pole sana kwa matatizo yaliyokukuta. Nimepata taarifa na mdogo wako Emi ananiambia ulikuwa unaumwa sana, na aliyefanya kitendo hiki Mungu amlani. Wanangu nyinyi mmebakia bado wawili tu. Leo mnaposema mfe, mimi nitakwenda wapi?
Ndio maana nikaamua nimpe taarifa mdogo wako Amina mjini huko aliko, aje akuone.
Basi mama mkubwa. Nashukuru sana. Basi mama mkubwa. Mimi nashukuru sana. Karibu mama mkubwa. Kama hivi tumebakia wachache jamani, tupendane.
Dada, jamani. Mama mkubwa.
Yaani mwanangu sijamaliza.
Dada. Hebu acheni kulia jamani. Sasa kama nyewe wakubwa mnalia hivyo, sisi wadogo tutafika wapi?
Kwanza acha mwanangu sijamaliza.
Ndio tufanye na sisi wadogo tulie. Mwisho wa siku majirani wakuja kuona huko, wanajua labda kuna msiba hapa.
Ni kweli anachosema Daemi. Kikubwa ni kuomba Mwenyezi Mungu, kila kitu na imani kitakuwa sawa. Na msilie, sawa?
Karibu mdogo wangu Amina. Pole na majukumu ya mjini.
Asante dada. Na nimekuja hapa baada ya kusikia kuwa unaumwa. Ila naamini Mwenyezi Mungu atasimama na sisi.
Jamani wanangu, tuwe pamoja, tumwombee dua mdogo dada yenu. Na mpaka hali hii aliofikia tunamshukuru Mungu, lakini bado roho inaniuma. Mimi nilisema nitamkosa niliposikia taarifa hizo.
Ni kweli mama. Usilie.
Wewe kiboka ya chawi, najua sasa hivi unaelekea kanisani. Sasa leo ndo utakuwa mwisho wako na utahubiri tena neno la Mungu.
Mwajuma la Mwajuma, nadhani hujatambua mtu mwenye uwezo wa kukatisha pumzi yangu mimi ni Mungu peke yake, na sio nyinyi wachawi. Alafu wewe ni mtoto mdogo sana, unapewa mamlaka makubwa, utakuja kufa kabla umri wako. Na kingine nachofikiria, hizo sio akili zako, wewe utakuwa umetumwa.
Niwe nimetumwa, niwe sijatumwa, leo ndo mwisho wako. Sasa subiria chuma.
Hiki kijiji cha moto na wananiandama, lakini bado nakomaa nao. Asante Yesu.
Wanangu, tumuhangaikie sana mama Kibwana, na sisi ndio wa kumhangaikia. Yaani mwanamume wake hawezi kumhangaikia, anaendekeza sana starehe.
Ni kweli mama. Yaani mimi unavyoniona nipo tayari muda wowote, saa yoyote utakaponiambia twende, popote tunaenda, hata iwe saa 8 za usiku, ili mradi tu dadangu apone.
Mama, yani kati ya siku ambayo umeongea point, basi leo point yako nimeiona.
Ni kweli wanangu, na mimi ninajua ninao wakubwa wenzangu wananisaidia katika jambo hili. Kuumwa kwa mama Kibwana ninaumwa mimi, nafsi inauma, ninakumbuka mbali jinsi nilivyolea yule mtoto.
Mlikuwa hawa wawili tu. Leo sitafurahi kuache peke yako mwanangu. Tukazane kwa hili, tusiache kukazana hii kamba, tumuokoe mwenzetu. Najua naye mkubwa mwenzangu akipotea nimepotea mimi. Nashukuru sana wanangu.
Sawa mama, nimekuelewa vizuri tu. Tuko pamoja katika hili.
Na naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Akandu kamo katiza kubelenga. Otundu tuvili tutiza kubelenga. Akandu kamo katiza kubelenga. Otundu tuvili tutiza kubelenga. Akandu kamo katiza kubelenga. Ah, jamani, Mwajuma,
Babu, yule kiboko ya wachawi ana nguvu za ajabu sana. Nilienda ili nipigane naye, lakini alivyonyosha Biblia nikajisikia mwili wote unaungua na moto. Babu, kama una dawa naomba nilambe.
jamani, Mwajuma, huyu kiboko ya wachawi huyu. Jamani, anataka kweli kuendelea kuishi hapa. Mbona sasa anatufatafata jamani? Jamani, anatafuta pa kufia huyu naye. Wewe hakuna dawa ya kulamba kwa kasisi. Mimi nikikupuliza tu. Sogea. Wewe. Hiyo. Yaani, mekwisha hiyo. Hiyo inaitwa chuma nchiki. Yaani hiyo inakwenda mpaka kwenye mifupa, inanyosha. Nyumbani labda ukaongezee tu na kamkojo kwako kidogo, kojoa kidogo, fanya kap.
Babu, fanya hivyo, maana huu kiboko ya wachawi nina hasira naye sana. Kwangu huyu kiboko ya chawi ni mbu mmoja tu, anisumbui kwa lolote.
Huyu udhaifu wake tayari nimeshaujua. Huyu ni kumtafutia msichana tu mrembo mzuri, akishatembea naye tu anakuwa mchafu na mijanaba yake sisi pale pale kap. Kabibilia kake atakwenda nako alikotoka nako. Sawa mama,
Sawa babu.
wewe nenda hapo, safi.
Sawa babu.
Mzee wangu mzee Kama, mimi nimefika hapa kwako.
Naam.
We ni mtu ambaye tunakutegemea sana hapa kijijini.
Sawa.
Mke wangu anaumwa na mimi naomba msaada wako unisaidie.
Mwenyekiti, nashukuru sana kwa ujio wako kuja kwangu, lakini mara nyingi sisi binadamu tunajiumiza wenyewe bila kujijua. Wakati mwingine unaweza ukasema kwamba labda ni fulani, kumbe wewe mwenyewe kauli zako ndizo zinazokufanya upate matatizo. Mama Kibwana, kinachomuumiza ni kauli zake mwenyewe. Anatumia akili yake na miguu yake. Akili yake kumtuma kwamba ngojea niende mahali nikamzungumze fulani, na ile miguu nayo inafuata kwenda. Hiyo ni hatari sana ya mkeo Mama Kibwana. Mimi nimeshamkataza mara nyingi sana Mama Kibwana hapa kwamba usijaribu siri yako kumwambia mtu mwingine. Huwezi kuelewa kwamba huyu mtu unayemwambia yuko vipi na mimi, au mtu unayemwambia yuko vipi na mzee Kama. Mkeo hilo hana. Akili yake inamtuma ngoja niende fulani kwa mtu, akimuona analibwaga, siri zake zote anazitoa pale. Ndicho kinachomgharimu. Ndio sababu kimemweka kwenye ugonjwa huu aliokuwa nao. Sasa nachokuambia mwenyekiti, Mama Kibwana sitoweza mimi kumsaidia kwa lolote,